Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na pia ndugu msikilizaji, ninayo furaha kubwa sana ya kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, siku ya leo mtu wa Mungu, tunaanza rasmi maombi yetu ya mwezi wa 4. Na mtu wa Mungu, mwezi wa 4 ni mwezi wa maombi ya kukemea roho ya uchawi na uganga inayotesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, mwezi wetu huu tunaenda kukemea roho ya uchawi na uganga inayotesa maisha yako. Hivyo muda huu, ndugu msikilizaji, karibisha ndugu zako, wapendwa wako, watu wako wa karibu, waambie ya kwamba maombi yetu yamekwisha kuanza. Kwa pamoja wote tujumuike ili tuweze kuomba kwa pamoja na tuweze kuona mkono wa Mungu ukitusaidia na kutuvusha kwenye kila hatua ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo mpendwa wa Mungu, share linki hii kwa kadri uwezavyo na Mungu atakubariki sana. Lakini kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, mtu wa Mungu, ninalo tangazo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unafahamu, tarehe 25 ya mwezi wetu wa 4 mwaka 2026 itakuwa siku ya Jumamosi. Mpendwa wa Mungu, tutakuwa na kongamano la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 25 mwezi wa 4 itakuwa ni siku ya Jumamosi, tutakuwa na kongamano letu la maombi, na kongamano hili litafanyika pale Sinza Mori Hadi Pro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye unatufuatilia kwenye social media, kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tumetuma matangazo mtu wa Mungu, na utaweza kutupigia simu, tutakuelekeza namna nzuri ya kuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mpendwa wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana, ametupa neema ndani ya mwezi huu. Tumekuwa na maombi ya Jumamosi. Kama ukufanikiwa kuja Jumamosi na kuomba, tunakukaribisha sana. Karibu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, utaona utaratibu mzima lini na saa ngapi tunakutana Jumamosi na kuweza kuomba. Mtu wa Mungu, tutaomba mpaka mbingu zitupe majibu yetu. Tutaomba mpaka tuone badiliko la maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele kwenye masomo yetu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu ninasema asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri sana ya maombi ambayo umetupa. Baba, ninakiweka wakfu kipindi hiki kwa damu ya Yesu Kristo, na ninaweka wakfu muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nguvu zako zikanifunike na zikafunike watoto wako mahali popote wanaposikiliza. Mungu, kafungue masikio yetu ya rohoni na mwilini, tupate kuyasikia na maandiko. Tusikie neno lako, neno la wakati, neno litakalovusha maisha yetu na kuleta badiliko la kuu na badiliko la kudumu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mpendwa wa Mungu unayenisikiliza mahali popote unapotufuatilia, karibu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimetoka kukwambia, mwezi wetu huu ni mwezi wa maombi ya kukemea roho ya uchawi na uganga inayotesa maisha yako. Na mtu wa Mungu, tunasimama na andiko linalotoka Hesabu 23 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linaanza kwa kusema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu maombi haya tutakayoyaomba Yatahakikisha uchawi na uganga uliokuwa unatesa maisha yako kwa kujua au kwa kuto kujua, ndani ya mwezi huu yanaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Hesabu 23:23 inavyosema, hili andiko litafanyika halisi kwenye maisha yako. Neno la Mungu linavyosema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo unaona mtu wa Mungu, uchawi ulivyoondoka juu ya Yakobo na uganga ulivyoondoka juu ya Israeli, kuna kitu kinazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, uchawi ulipokuwepo juu ya Yakobo na uganga ulipokaa juu ya Israeli, habari zao zilikuwa hazisemwi popote. Bwana Yesu asifiwe. Ili habari zako zisemwe, ili mambo yako yasikike, ili mtu wa Mungu tukuone, ni lazima uchawi na uganga uondoke juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, utanielewa sana baada ya maombi haya. Nipe masikio yako, fuatana na mimi. Utashangazwa sana na Roho Mtakatifu namna ambavyo atatufunulia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa Mungu, neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yetu huwa linatutoa kwenye maangamizi, kwenye vifungo, kwenye uharibifu wa nguvu za giza. Na mtu wa Mungu, mwezi huu Hesabu 23:23 imeletwa kwetu ili itutoe juu ya uchawi na juu ya uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ambaye unaandika, andika kichwa chetu cha somo cha usiku wa leo ambacho kinasema maombi ya kukemea na kubatilisha nguvu za kiganga na kichawi zilizofunika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye unaandika, andika kichwa chetu cha somo cha usiku wa leo ambacho kinasema maombi ya kukemea na kubatilisha nguvu za kiganga na kichawi zilizofunika maisha yako. Mtu wa Mungu, ninaomba twende moja kwa moja kwenye neno. Dada Krista, naomba nisomee Mika 5 mstari wa 12.
Mika 5 mstari wa 12. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Mika 5:12, neno la Mungu linaanza kwa kusema, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Mtu wa Mungu, nimetoka kukueleza neno la Mungu linalosema kwenye Hesabu 23:23, anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Ukisoma Mika 5:12 anasema nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayeukatilia mbali huu uchawi ni Bwana Mungu, na anaukatilia mbali huu uchawi, anasema usiwe mkononi mwako.
Amen.
Na neno la Mungu linasema hivi, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Ngoja dada Krista nisomee andiko hili kwenye Biblia ya Habari Njema ili tupate maana nzuri zaidi.
Mika 5:12, Biblia ya Habari Njema. Nitatokomeza matendo yenu ya uchawi, nanyi hamtakuwa tena na wapiga ramli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa wa Mungu, ukisoma Mika 5:12 Biblia ya Habari Njema, neno la Mungu linasema nitatokomeza matendo yenu ya uchawi, nanyi hamtakuwa tena na wapiga ramli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hili andiko, Mungu anawaambia wenye uchawi ya kwamba nitatokomeza matendo yenu ya uchawi.
Amen.
Manake juu Mungu aliposema nami nitakatilia mbali, manake nini? Nitatokomeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake nini? Mungu hataki kuona uchawi mahali popote walipo watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anasema hivi, nanyi hakutakuwa tena na wapiga ramli. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwenye Biblia ya kawaida tuliona anasema wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Manake watu wenye kutabana ni watu wanaopiga ramli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameangalia mtu wa Mungu. Mungu amekasirika mtu wa Mungu. Mungu anataka kukusaidia maisha yako yawe bora, maisha yako yaonekane, maisha yako yawe na thamani. Ndio maana kwenye Hesabu 23:23 anasema hivi, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Mtu wa Mungu, habari za Yakobo na habari za Israeli zinaanza kusemwa mara baada ya uchawi na uganga kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunakemea na kubatilisha uchawi uliofanywa kwenye maisha yetu? Mtu wa Mungu, ili habari zetu zisemwe, ili kazi zetu zionekane, ili mipango ya Mungu aliyoikusudia kwenye maisha yetu yaonekane, ni lazima uchawi upigwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukisoma kwenye Mika 5:12, Mungu anasema nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako. Kwa hiyo Mungu anashuka kwa wote wanaofanya uchawi, na anaposhuka anaukatilia mbali, anaposhuka anautokomeza. Neno la Mungu linasema hivi, huo uchawi upo mikononi mwa wenye uchawi, huo uganga upo mikononi mwa wenye uganga. Hayo matendo yapo kwa watu wanaopiga ramli. Kwa hiyo Mungu anashuka kwao, anatokomeza kwa ajili yako.
Amen.
Kwa ajili yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, utanielewa sana na tutaomba sana na neno la Mungu litakuwa halisi sana.
Amen.
Na kazi ya Mungu itaonekana kwenye maisha yetu.
Amen.
Mtu wa Mungu, ili uone matendo ya Mungu kwenye maisha yako na uone nguvu za Mungu zikitenda kazi kwenye maisha yako, lazima uchawi na uganga upigwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupeleke kwenye habari moja, mtu wa Mungu utanielewa. Dada Krista, naomba tusome Ezekieli 13 mstari wa 17 mpaka wa 23.
Ezekieli 13 mstari wa 17 mpaka wa 23. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa kuwa ninyi mmemuhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumuhuzunisha.
Na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kuhifadhika. Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, kuna kitu Roho Mtakatifu anazungumza na sisi. Neno la Mungu linasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Kuna ujumbe Mungu anataka kusema na wewe. Kuna aina ya utabiri Mungu anataka kuufuta ndani yako na akwambie ukweli, nini kinachoendelea kwenye maisha yako, nani anasababisha hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo unayojitabiria kwa habari ya hali yako sio kweli. Ndio maana anasema hivi, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe. Kwa hiyo kuna mambo unajiambia kwa habari ya hali yako, Mungu akiangalia anaona unajiambia mwenyewe, hilo sio jibu lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anasema hivi, utabiri juu yao. Kwa hiyo kuna neno Mungu anataka kusema na wewe. Anataka kukupa sababu ya hali unayoipitia, vipindi vigumu unavyovipitia, machozi unayoyapitia. Anasema hivi, useme Bwana Mungu asema hivi. Maanake nini, mtu wa Mungu? Hili ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Anasema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Kwa hiyo Mungu anatabiri, Mungu anasema, Mungu anatoa siri. Anasema kuna wanawake wanaoshona hirizi katika viungo vyao vya mikono. Maana yake nini? Kuna watu, mtu wa Mungu, waoni mikononi mwao wamejishonea hirizi, mikononi mwao wamezificha hirizi, mikononi mwao wamebeba hirizi. Na hizo hirizi walizozibeba zina kazi maalum zinafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo. Kwa hiyo hawa watu wenye hirizi kwenye mikono yao, wakiwa na hizo hirizi mikononi mwao, kuna kazi wanafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, wanachukua leso wanaweka juu ya vichwa vya kila kimo. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Juu ya kuanzia mtoto mdogo au mtoto aliyeko tumboni mpaka mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ya kila kimo, maana yake kimo chote kilichopo duniani, hawa wenye hirizi wanaweka leso juu ya hivyo vichwa, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwa nini hizo leso zinawekwa juu ya hivyo vichwa? Anasema hivi, ili wawawinde roho za watu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kazi za wenye hirizi, lengo lao ni kuweka leso juu ya kila kimo. Manake juu wapi? Kwenye vichwa. Manake juu ya wapi? Kwenye maendeleo. Manake juu ya wapi? Kwenye nafasi. Lengo lao ni kuwinda roho zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo lao ni kuwinda roho yako. Neno la Mungu linasema hivi, na kuhifadhi hai roho zenu wenyewe. Kwa hiyo hawa wenye hirizi wanawinda roho zenu, wanawinda roho zako ili roho zao ziwe hai. Kuna vitu wanafanya. Mtu wa Mungu, fuatana na mimi utanielewa.
Kuna kitu Roho Mtakatifu anatufunulia ili tufanikiwe, ili tushinde, ili tuweze. Kuna vitu lazima uvikemee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu inasema kwenye mstari wa 19, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndio maana Mungu anasema tabiri juu ya watu wangu, waache kujiambia uongo, kawaambie ukweli.
Amen.
Kuna watu mikononi mwao wamebeba irizi, kuna watu mikononi mwao wameficha irizi, na kuna watu baada ya kuficha hizo irizi wanachukua leso. Manake nini? Wanachukua vitambaa. Manake nini? Wanachukua sanda. Manake nini? Wanachukua nguo nyeusi, vitambaa vyeusi, vitambaa vyekundu, vitambaa vyeupe. Wanawafunga watoto wangu kwenye vichwa vyao. Wakiwafunga wanawinda roho zao. Manake nini, mtu wa Mungu? Maisha yako yanawindwa na nguvu za giza, maisha yako yanawindwa na wachawi na waganga. Roho yako haina utulivu. Kwa sababu haina utulivu, unajiambia uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu. Mtu wa Mungu, unamkasirikia Mungu, mambo yako hayaendi. Unamkasirikia Mungu, maisha yako hayafanikiwi. Unamkasirikia Mungu, unamnung'unikia Mungu, haufanyi ibada, hausomi neno, hauna amani. Kwa sababu gani? Ya washona irizi kwenye mikono yao, wamekufunga vitambaa kwenye kichwa chako, wamefunga vitambaa vya kichawi na kiganga kwenye nafasi unayoitaka. Na wewe ukikaa unamwangalia Mungu muongo, unamwangalia Mungu akusaidii, unamwangalia Mungu akupiganii, unamwangalia Mungu unamsusia, unafikiri Mungu ndio amekwamisha maisha yako. Kumbe Mungu akiangalia anamuona yuko mwanamke mmoja mikononi mwake amejifichia irizi, yupo mbaba mmoja mikononi mwake amejishonea irizi, na amekuja kwenye nyumba yako kuanzia kimo kidogo hadi kimo kikubwa, amewafunga vitambaa kwenye vichwa vyenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu hauoni mafanikio.
Mm.
Ndio maana mtu wa Mungu hauoni maendeleo.
Mm.
Ndio maana mtu wa Mungu hauoni badiliko.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada Krista, nilisomewa mstari wa 20.
Mstari wa 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye huu mstari wa 20, neno la Mungu inasema hivi: basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha irizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Kwa hiyo nini ambacho Mungu anazungumza nasi, mtu wa Mungu? Wenye irizi wanawinda roho zetu, wanawinda roho zako. Ndio maana Mungu amesema atakatilia mbali, atazitokomeza, kwa sababu wenye irizi wengi, mtu wa Mungu, ni wachawi. Ndio maana Mungu anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, kwa sababu mtu wa Mungu, waganga na wachawi wana irizi kwenye mikono yao, na hizo irizi ndo zinafanya watu wanafungwa vilemba kwenye vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema kwa sababu ya hizo irizi mnawinda roho za watu wangu kama ndege.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwa nini tunakemea uganga na uchawi? Ili roho yako pia itulie.
Ndio maana Mungu anasema mimi nitakatilia mbali wa uchawi, mimi nitaokoa roho za watu wangu mnazoziwinda kama ndege, mimi nitautokomeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tutaomba leo, mtu wa Mungu, ili wa uchawi unaokufuatilia maisha yako utokomezwe, uchawi unaofuatilia kazi yako utokomezwe.
Amen.
Uchawi unaofuatilia familia yako utokomezwe.
Amen.
Uchawi unaofuatilia miradi yako utokomezwe.
Amen.
Uchawi unaofuatilia mipango yako utokomezwe.
Amen.
Uchawi unaokula kila unachokizalisha kitokomezwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, tazama mimi ni kinyume cha irizi zenu. Mungu mwenyewe yupo kinyume na wenye irizi.
Amen. Amen.
Yupo kinyume na wapiga ramli.
Amen.
Yupo kinyume na wapiga manyanga.
Amen.
Yupo kinyume, mtu wa Mungu. Kama una irizi popote, ulipewa kwa waganga au ulipewa na mtu, mtu wa Mungu, leo ndio siku ya kuchoma. Kwa sababu Mungu anasema yupo kinyume, na yeye Mungu anasema nami nitakatilia mbali wenye irizi.
Amen.
Anasema nitazipumzisha roho za watu wangu zinazowindwa kama ndege. Kwa nini tunaupiga uchawi na uganga? Kwa sababu mtu wa Mungu, uchawi na uganga unawinda roho zako. Unawinda roho yako. Ndio maana mtu wa Mungu haulali usiku ukapata amani. Muda wote mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Muda wote ndoto unazoziota wewe ni failure. Muda wote ukiota ndoto unaibiwa. Muda wote ukiota ndoto unatumbukia kwenye mashimo. Muda wote ukiota ndoto unasombwa na mafuriko. Muda wote ukiota ndoto unapita gizani. Nini kinatokea mtu wa Mungu? Wapo wenye irizi kwenye mikono yao wanakutafuta. Nini kinatokea mtu wa Mungu? Wamekufunga vilemba juu. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, hakika hakutakuwa na uchawi juu ya Yakobo. Maanake uchawi unafanya kazi wapi? Juu. Anasema hakutakuwa na uganga juu ya Israeli. Anasema wachawi wale wamechukua irizi, wamefunga kwenye mikono yao, wakachukua vilemba, wakachukua leso, wakakufunga juu ya kichwa chako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wachawi na waganga, mtu wa Mungu, wanakuwinda juu. Ndio maana mtu wa Mungu haunyanyuki, haukai juu. Kwa sababu juu wamekaa wenye irizi, wamekaa wenye tunguli, wamekaa watu wabaya. Ndio maana Mungu anasema mmenitia unajisi kati ya watu wangu. Watu wangu wamejawa na uchungu, mmenigombanisha nao. Sio mimi Mungu niliowanyima nafasi, sio mimi Mungu, nyinyi mmewanyima nafasi kwa sababu ya shairi, kwa sababu ya mkate. Mmewatabiria uongo, mmewadanganya, mmewaambia mambo ambayo mimi Mungu sijasema, mmewakalisha mahali ambapo mimi Mungu sijawakalisha. Sasa mimi Mungu nakuja, nitakatilia mbali.
Amen.
Ndio maana Mungu ametukusanya ndani ya mwezi huu, lazima tuombe mtu wa Mungu.
Amen.
Ndani ya mwezi huu lazima tuupige uchawi.
Amen.
Ndani ya mwezi huu lazima tuupige uganga.
Amen.
Ndani ya mwezi huu lazima tuwapige wenye ramli. Ndani ya mwezi huu lazima tuwapige wenye irizi.
Amen.
Rimandakabade. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nami nitazihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Mungu anadili na wachawi. Mungu anawapiga waganga kwa sababu ni waongo. Wanakudanganya, wanakupofusha macho, wanakuonyesha vitu ambavyo hujawahi kuona. Ndio maana neno la Mungu linaanza kwa kusema tabiri kwa watu wangu, kwa binti zangu, kwa watoto wangu, kwa watu wangu ninaowapenda. Waambie kwa habari ya ule utabiri waliojiambia. Ngoja niwaambie utabiri ninaouona. Kuna mambo yamefichwa kwao, kuna mambo yapo gizani, kuna watu wenye uchawi, kuna watu wenye tunguli, kuna watu waganga wamekaa juu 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 juu, lakini wenyewe wamefunikwa leso, wamefunikwa sanda, wamefunikwa mashuka mekundu, wamefunikwa mashuka meusi, wamefunikwa mashuka meupe, wamewekwa kwenye majeneza, wamewekwa kwenye makaburi. Nani amewaweka? Wenye irizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Mungu anasema na leso zenu nazo nitazirarua. Maanake nini? Na vitambaa vyenu vya kichawi mlivyowafunga watu wangu nitavirarua, nitavichana, nitavionguza, nitaviondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu. Ndio maana Mungu atatuokoa mtu wa Mungu leo kwenye mikono ya mwindaji. Yule mchawi aliyokuwa anakuwinda kwenye nyumba yako, yule mchawi anayekulinda kwenye malango yako, yule mganga aliyekudanganya tangu udogo wako, leo Mungu anakuokoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema hivi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mungu analiketisha tena jina lake katikati yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja mtu wa Mungu tusome andiko hili ili tukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada Kristo, naomba nisomee Waamuzi 1 mstari wa 7.
Waamuzi 1 mstari wa 7. Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vyanda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu. Kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Waamuzi 1:7, Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vyanda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu. Mtu wa Mungu, huyu Adoni-Bezeki anasema kwa ujasiri, walikuwepo wafalme 70. Na hawa wafalme 70, mtu wa Mungu, walikatwa vidole gumba vyao vya mikono na vya miguu vyao. Baada ya kukatwa, hawa wafalme 70 maisha yao yote walikuwa wakiokota chakula chini ya meza ya Adoni-Bezeki. Mtu wa Mungu, watu wameumbwa na Mungu, wamewekwa nafasi ya kifalme, lakini Adoni-Bezeki kwa uchawi na uganga amewakata mikono yao, vidole vyao vya mikono na miguu. Baada ya kuwakata hawa watu, baada ya kuwa wafalme, wamekuwa watumwa. Baada ya kutawala, wanatawaliwa. Baada ya kukaa kwenye nafasi zao, unawaona wako chini ya Adoni-Bezeki, hawana pa kwenda. Neno la Mungu linasema walikuwa wakiokota makombo, mtu wa Mungu, kwenye meza ya Adoni-Bezeki. Wanasubiri Adoni-Bezeki yale ashibe, wao ndo wale. Yale makombo yanayodondoka chini ndo wanakula wao. Baada ya Adoni-Bezeki akishapata vingi, vile vinavyobakia ndo wanapewa wao. Lakini neno la Mungu linawazungumzia hawa ni wafalme 70. Jiulize mtu wa Mungu, hawa wakiota ndoto wanaota nini? Wanajiona wafalme, lakini muda wote wamekuwa watumwa. Nani amewaweka watumwa? Neno la Mungu linasema hakuwa Mungu, alikuwa ni Adoni-Bezeki. Adoni-Bezeki alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini anajua nini mtu wa Mungu? Amewakata wenzie vidole vya mikono na vya miguu, amekata vidole gumba. Baada ya kukatwa hivi vidole, wafalme 70 wamekuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, wale watu, wale wanawake waliweka irizi kwenye mikono yao. Baada ya kuweka zile irizi, wanawafunga watu kuanzia kimo cha chini mpaka cha juu, vilemba kwenye vichwa vyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo tunaupiga uchawi, mtu wa Mungu. Tutakapoupiga uchawi, tutakapoupiga uganga, yeyote aliyekukata kidole gumba chako, iwe cha mkono, iwe cha mguu, yeyote aliyekufunga kitambaa kwenye kichwa chako, yeyote aliyeiba nafasi yako, yeyote aliyechukua kitu chako chochote, baada ya maombi haya atapigwa.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, nimemkatilia mbali.
Amen.
Mimi Mungu nitamtokomeza.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu Adoni-Bezeki anasema kama nilivyowafanyia, Mungu alinitenda vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adoni-Bezeki anasema hivi, Mungu amenilipa vivyo. Ndio maana Mungu anasema mimi Mungu nimekuja, nitawawinda walindao roho zako, nitawakatilia mbali wenye irizi, nitawakatilia mbali wenye ramli. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa Mungu wanakuweka mahali ambapo Mungu hajakuweka. Baada ya hapo, mtu wa Mungu, unajaa na sikitiko, unajaa na huzuni, unajaa na uchungu, hauoni mafanikio.
Ili Mungu akubariki, lazima walio na irizi kwenye maisha yako watoke. Walioweka tunguli kwenye maisha yako watoke. Waliokufunga vilemba vya kiganga na kuchawi kwenye maisha yako watoke. Mungu avilalue. Mungu atoe hizo leso kwenye uso wako uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Rinda kabade. Mtu wa Mungu, shukuru Mungu mahali ulipo. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako.
Neno lako linasema kwenye Hesabu 23 mstari wa 23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Neno lako linasema kwenye Hesabu 23 mstari wa 23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na za Israeli zitasemwa usiku wa leo, nami ninatamka hapana uganga wala uchawi juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili habari zangu mimi Melebi ili zisemwe kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu, kwenye mipaka yangu, ni lazima uchawi na uganga uharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa usiku wa leo, nami natamka hapana uganga wala uchawi juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili habari zangu mimi Krista ili zisemwe kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu, kwenye mipaka yangu, ni lazima uchawi na uganga uharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante, maana wewe ndiye utakayepigana vita vyangu, ndiye utaniokoa na mtego wa mwindaji, utaiokoa nafsi yangu na roho yangu inayowindwa ili kuuawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante, maana wewe ndiye utakayepigana vita vyangu, ndiye utaniokoa na mtego wa mwindaji, utaiokoa nafsi yangu na roho yangu inayowindwa ili kuuawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii nakemea kila uchawi uliofanywa kwenye maisha yangu, ninakemea kila uganga uliofanywa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaukemea na kubatilisha kwa jina la Yesu kila uganga, kila uganga uliofanywa kwenye jina langu, kwenye jina langu, kila uchawi, kila uchawi uliofanywa kwenye maisha yangu, ili nisionekane, ili nisipatie, ili nisitawale, ili nisiongoze, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi uliochanjwa chale kwenye maisha yangu, kila chale iliyochanjwa kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hii nakemea kila uchawi uliofanywa kwenye maisha yangu, ninakemea kila uganga uliofanywa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaukemea na kubatilisha kwa jina la Yesu kila uganga, kila uganga uliofanywa kwenye jina langu, kwenye jina langu, kila uchawi, kila uchawi uliofanywa kwenye maisha yangu, ili nisionekane, ili nisipatie, ili nisitawale, ili nisiongoze, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi uliochanjwa chale kwenye maisha yangu, kila chale iliyochanjwa kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, weka mkono wako kichwani. Rikomanda bashoria kataya ribobobo shanda basoria manda kabade riko taramanda kabade. Weka mkono wako kwenye kichwa na mruhusu Bwana apite, na ruhusu nguvu za Mungu zipite, na ruhusu uwezo wa Mungu upite. Ribobo sharamanda kabade rekomanda kabade. Neno la Mungu linasema nitakatilia mbali, nitaukatilia mbali, nitaubatilisha, nitauondoa. Ribobo shakaramanda kabade rebobo sharamanda kabade rikomanda kabade. Na achilia nguvu za Mungu juu yako, na ruhusu nguvu za Mungu juu yako, na ruhusu uwezo wa Mungu juu yako. Ribababa sharamanda kabade ribababa shakarababa taramanda kabade rebababa shakaramanda kabade babo sharamanda kabade. Na nyunyiza damu ya Yesu juu yako, na nyunyiza damu ya Yesu juu yako, na nyunyiza damu ya Yesu juu yako. Riko taparakataya manda kabade. Weka mkono wako kwenye kichwa chako. Ribababa sharamanda kabade. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Rekotaya manda kabade ribababa shakaramanda kabade. Pasua kila uchawi, pasua kila uchawi, pasua kila uchawi. Rekotara bashoria manda kabade. Sema Bwana Yesu, kila chale niliyochanjwa kwenye mwili wangu, kila chale za kichawi, za kiganga niliyochanjwa kwa kujua au kwa kutokujua, usiku wa leo naibatilisha, naibatilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kila chale niliyochanjwa kwenye mwili wangu, kila chale za kichawi, za kiganga niliyochanjwa kwa kujua au kwa kutokujua, usiku wa leo naibatilisha, naibatilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Kila irizi niliyofungwa kwenye maisha yangu, kila tunguli, kila uchawi wa damu, kila uchawi wa kafara, kila uchawi wa chakula, kila uchawi wa maneno, kila uchawi wa Karataya.
Kila irizi niliyofungwa kwenye maisha yangu, kila tunguli, kila uchawi wa damu, kila uchawi wa kafara, kila uchawi wa chakula, kila uchawi wa maneno, Kila uchawi wa kisomo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Ninaubatilisha, ninaubatilisha, tunaubatilisha, tunaubatilisha.
Kwa jina la Yesu Tunaubatilisha, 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 tunaubatilisha. Kila uchawi wa kamba, kila uchawi wa kamba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaukata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Randa baba baba Mtu wa Mungu kemea.
Kila uchawi wa kamba, kila uchawi wa kamba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaukata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakata kila uchawi, kila uchawi wa kamba uliofunga maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakata hizo kamba za kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakata, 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 ninakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kamba zilizofunga maisha yangu katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika sasa, katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vilemba, kila vilemba, kila leso, kila leso za kichawi zilizofungwa kwenye kichwa changu kwa jina la Yesu, nazirarua, nazirarua, nazirarua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavivua kila vilemba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo, toka pepo, toka uchawi, toka uchawi, toka uganga, toka uganga, toka irizi, toka irizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia roho yangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, kwa jina la Yesu.
Kata hizo kamba. Kata hizo kamba. Rapa Kata hizo kamba. Kata hizo kamba. Kata hizo kamba. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina Kata kwa jina la Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Kata kwa jina la Rababo sharamanda kabade. Zorobobo sharamanda kabade. Rebobobobo saramanda. Kemea, kemea. Kemea, kemea. Kemea, kemea. Zarababa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninavunja.
Ninavunja.
Kila ramli.
Kila ramli.
Iliyopigwa.
Iliyopigwa.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninavunja.
Ninavunja.
Kila tunguli.
Kila tunguli.
Kila tunguli.
Kila tunguli.
Iliyovunjwa.
Iliyovunjwa.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kila nazi.
Kila nazi.
Za kichawi.
Za kichawi.
Za kiganga.
Za kiganga.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninazivunja.
Ninazivunja.
Ninaziondoa.
Ninaziondoa.
Ninazikemea.
Ninazikemea.
Kila uchawi.
Kila uchawi.
Wa kipepo.
Wa kipepo.
Kila uchawi.
Kila uchawi.
Wenye irizi.
Wenye irizi.
Kila uchawi.
Kila uchawi.
Wa maneno.
Wa maneno.
Wa visomo.
Wa visomo.
Ninaukemea.
Ninaukemea.
Ninauondoa.
Ninauondoa.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye familia yangu.
Kwenye familia yangu.
Kwenye malango yangu.
Kwenye malango yangu.
Kwenye ardhi yangu.
Kwenye ardhi yangu.
Kwenye kazi yangu.
Kwenye kazi yangu.
Kwenye biashara yangu.
Kwenye biashara yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninauharibu sasa.
Ninauharibu sasa.
Ninauondoa sasa.
Ninauondoa sasa.
Ninauharibu sasa.
Ninauharibu sasa.
Ninauondoa sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninauondoa sasa. Kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kwa jina la Yesu Kristo. Randa baba baba, endelea kukemea mtu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu, kila uchawi uliofanywa juu ya maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka uchawi, toka uchawi, toka uganga, kila tunguli, pasuka sasa, pasuka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila irizi, kila irizi, toka, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mapepo, kila mapepo waliowekwa ili kufuatilia maisha yangu, toka pepo, toka pepo, toka pepo.
Rikomanda kabari. Zarabababa. Zarabababa. Rabababa. Rabababa. Zorobaba. Rekonanda. Zorobaba. Oya katai. Oya Ribababa. Rabababa. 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 Tunakata. Rababa. Tunaziondoa. Ribababa. Rabababa. Rabababa. Zorobaba. Rakatayo. Zarabababa. Rabababa. Rabababa. Zarababa. Rabababa. Katika jina la Yesu. Rababa. Sema kila kafara.
Kila kafara Ya kichawi.
ya kichawi. Na kiganga.
Na kiganga.
Iliyotolewa.
Iliyotolewa.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ili kuwinda.
Ili kuwinda.
Roho yangu.
Roho yangu.
Toka.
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 Kila kafara.
Kila kafara.
Ya kichawi.
Ya kichawi.
Na kiganga.
Ya kiganga.
Kafara za kuku.
Kafara za kuku.
Kafara za damu.
Kafara za damu.
Kafara za ng'ombe.
Kafara za ng'ombe.
Kafara za watu.
Kafara za watu.
Toka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila ajali.
Kila ajali.
Za kichawi.
Za kichawi.
Na kiganga.
Na kiganga.
Zilizopandwa.
Zilizopandwa.
Ili kuwinda.
Ili kuwinda.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Kama ndege.
Kama ndege.
Toka kwa jina la Yesu.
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 Ninaharibu kila uchawi.
Ninaharibu Kila uchawi.
Ninaharibu kila giza.
Ninaharibu Kila giza.
Ninaharibu kila kilemba nilichofungiwa kwenye kichwa changu.
Ninaharibu kila kilemba nilichofungiwa Kwenye kichwa changu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haribika kwa jina la Yesu.
Haribika sasa.
Haribika kwa jina la Yesu.
Haribika kwa jina la Yesu.
Haribika kwa jina la Yesu. Rabababa sharamani. Kemea mtu wa Mungu usiache. Kemea mtu wa Mungu usiache. Kemea mtu wa Mungu usiache. Shika kichwa chako. Nyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu. Pitisha moto wa Yesu. Rabababa sharamani. Vinaharibika, vinaharibika, vinaondoka, vinaharibika, vinaondoka, vinaharibika, vinaondoka. Rababa sharamanda kabade. Rebababa sharamanda kabade. Ribababa sharamanda kabade. Rebababa sharamanda kabade. Naona irizi zinatoka. Naona irizi zinatoka. Naona matunguli yanavunjika. Naona vyungu vinavunjika. Ribaba sharabada baba. Ora baba Saramande, naona lamri zinatoka riba wa shaka ramanda kabade, naona manuizo yanaondoka, naona yanapanda kama moshi rakatakata rebabosha lamande, naona vibwengo vinaondoka ribabosha karamande rebabosha ramanda kabade, naona majini yanatoka rebabosha ramande rebabosha ramande, naona damu, damu zenye harufu, damu zenye harufu ulifungiwa kwenye miti, naona zinaondoka, naona zinaondoka, naona visima vya damu, naona vinakauka rababasharamanda kabade. Kila uchawi kwenye njia naona unaondoka, kila uchawi kwenye nyumba naona unaondoka, kila uchawi kwenye chumba chako, kila uchawi kwenye biashara yako, kila uchawi kwenye kazi yako, kila uchawi kwenye maisha yako, kila uchawi kwenye ndoa yako. Rikomanda kabade zorobobo sharamanda kabade iyana baba baba sara baba karamanda kabade. Naona kuna mtu ulifanywa uchawi ndio maana ukapata magonjwa hayo, magonjwa yanakuinda. Naona unatoka ICU, naona unanyanyuka kitandani, naona unatoka unakuwa mzima. Naona mapepo ya magonjwa, naona mapepo ya magonjwa, naona PID ya kipepo inaondoka kwenye mwili wako, naona homa ya mapafu, naona homa ya ini, naona inaondoka kwa jina la Yesu, naona inaondoka kwa jina la Yesu. Rababa sharamanda kabade. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Unakatiliwa mbali, vinakatiliwa mbali, vinakatiliwa mbali, vinayeyuka kwa jina la Yesu, vinayeyuka kwa jina la Yesu, vinayeyuka kwa jina la Yesu, vinayeyuka kwa jina la Yesu. Yekoru bosha tayamanda kabade. Naona uchawi unakufuatilia kwenye umbo la mbwa. Rakataya karamanda kabade robo shakaramanda kabade riko sharamanda kabade. Unaota mbwa unakukimbiza, unaota mbwa unagonga malango yako, unawaota mbwa kwenye ndoto zako. Roho Mtakatifu ananiambia huo ni uchawi, na umeachiliwa kwenye malango yako, na umeachiliwa kwenye kazi yako, na umeachiliwa kwenye maisha yako. Ndio maana unapata aibu, ndio maana maisha yako yananuka, ndio maana maisha yako yana harufu mbaya. Toka kwa jina la Yesu Kristo, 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 toka karakasha repota ya manda oh yeko ramanda kabade. Naona uchawi wa nyoka yeko ramanda kabade. Naona nyoka ndio amejivingira kwenye tumbo lako. Huwa uvimbe sio uvimbe, unakuwa unacheza hivi, kuna muda unatembea. Huyo ni nyoka, mtu wa Mungu. Uchawi wamekuchezea mazingaombwe, wamekuchezea kiini macho. Rekomanda kabade robobo sharamanda kabade. Nasikia Roho Mtakatifu anaugua ndani yangu, anasema wamenitia unajisi, wamenigombanisha na watoto wangu, wamewatabiria uongo. Naona huo uongo unayeyuka, naona huo uchawi unayeyuka, naona huo uvimbe unaondoka, naona huo uchawi unatoka kama moshi, kama upepo, kama mavumbi, unapanda kwenye nyumba yako, unapanda kwenye kichwa chako, unapanda unaondoka, unapanda unaondoka. Naona migogoro kwenye nyumba yako, halafu naona matunguli kama vyungu vimepangwa. Jarababu sharamanda kabade. Roho Mtakatifu ananiambia hao ni wachawi, walikuwa wamevamia, wanawinda roho yako ili ufe, wanawinda afya yako ili ufe. Naona unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Catch fire! Moto unawaka, moto, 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 moto. Nawasha moto kwenye ardhi yako, nawasha moto kwenye dari yako, nawasha moto kwenye ardhi yako, nawasha moto kwenye maisha yako, nawasha moto kwenye hali yako. Ribabo sharamanda kabare. Naona kesi zimeandikwa, naona kuna watu mnashtakiwa. Roho Mtakatifu ananiambia ona, kiini macho kimegeuzwa. Wao ndio wamefanya makosa, wao ndio wameiba, wao ndio wameua. Riko mbanda kabade. Roho Mtakatifu ananiambia hakuna asemaye okoa, hakuna asemaye rudisha. Nami uweza wa Bwana uko juu yangu. Tazama, Bwana amenitia mafuta ili niwahubirie wanyenyekevu habari njema, ili niwahubirie wafungwa habari za kufunguliwa kwao, ili watoke kwenye nyumba za mateka, ili niwafungue kwenye kufungwa kwao. Nami ninakufungua mahali uliko. Hayo magereza funguka kwa jina la Yesu Kristo. Hayo magereza funguka kwa jina la Yesu Kristo. Hayo magereza funguka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye mashimo, toka kwenye magereza, toka kwenye utumwa, toka kwenye mnuksi, toka kwenye utupu, toka kwenye mapooza. Naona vidonda vya tumbo vinapona, naona Ugonjwa wa kukaushwa damu unapona. Naona ugonjwa wa ini unapona. Naona mgongo unapona. Naona pingili zinarudi. Naona miguu inapona. Naona unaundwa kwa jina la Yesu Kristo. Unaundwa, unaundwa. Yakaramanda kabadi. Nasikia upya, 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 upya. Hikaramanda kabadi. Kuna watu mnafanywa wapya. Kuna watu mnafanywa wapya. Neno la Mungu linasema wale wanawake walifunga irizi kwenye mikono yao, waliweka uchawi kwenye mikono yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mwanamke mchawi aliyefunga irizi kwenye mikono yake na akanyoosha mikono kwenye nyumba za watoto wako ili kuwaroga, ili kuwaua, ili kuwashtaki kwa uongo, ili kuharibu maisha yao, napiga hiyo mikono ya kichawi, ninaipiga hiyo mikono ya kichawi, ninaikata hiyo mikono ya kichawi, ninaibatilisha hiyo mikono kwenye nyumba yako, ninaitokomeza kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa utaiona, kuanzia sasa utaiona, kuanzia sasa utaiona, kuanzia sasa utaiona kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, weka mkono wako kwenye kichwa. Neno la Mungu linasema wakachukua uchawi kama leso, wakafunga juu ya vichwa vya watoto wa Mungu, wakachukua vilemba, wakachukua vitambaa vyeusi, wakachukua sanda, wakafunika watoto wako Baba, wakiwa wameweka mikono yao juu ya vichwa vyao. Nami nanyosha mkono wangu juu yao, nami nalituma neno la wokovu, nami nawatoa kwenye hizo sanda, nami nachana hivyo vitambaa, nami ninavirarua sawasawa na neno la Bwana. Ninararua hizo leso, nararua hivyo vitambaa, ninaondoa hivyo vilemba juu yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nachana hivyo vilemba, naondoa hizo sanda, naondoa hivyo vilemba, naondoa hilo giza, ninaondoa hiyo sanda ya mauti. Natamka utakufa, natamka utapotea, natamka utaisha, natamka utakuwa giza tena, natamka utaonekana kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu juu yako, nanyunyiza uwezo wa Bwana juu yako, naachilia nguvu za Mungu juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mashetani yanatoka kwa jina la Yesu Kristo, hayo mashetani yanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia kelele za mapepo zinalia kwenye nyumba moja. Yanda bashoko ramanda kabadi riko tapa roko manda kabadi. Pepo toka, toka humo ndani, toka humo ndani, toka humo ndani, toka kwenye nyumba zao, toka kwenye mioyo yao, toka kwenye matumbo yao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye matumbo yao, toka kwenye familia zao, toka kwenye miradi yao, toka kwenye biashara zao, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia huru watu, watoto wa Mungu, waachie huru watoto wa Mungu, waachie huru kwa jina la Yesu Kristo. Haya manda baba zorobobo shara manda kabade. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa kutufungua. Baba, tunasema asante kwa kutuokoa. Unasema hapana uganga kwa Yakobo, unasema hapana uchawi kwa Israeli. Natamka hapana uganga kwa watoto wa Mungu. Natamka hapana uganga kuanzia sasa. Natamka hapana uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumenyanyua sadaka zetu, tunazileta mbele zako. Zipokee Baba, zitakabali. Usiku wa leo, ondoa uchawi na uganga kwenye maisha yetu. Ondoa uchawi na uganga kwenye nyumba zetu. Kila uchawi wa irizi, uchawi wa tunguri, uchawi wa mauti, uchawi wa chale, uchawi wa damu, uchawi wa kafara, uchawi wa chakula, uchawi wa maneno, uchawi wa visomo, uchawi wa kiganga, leo hii kwa sadaka hizi yeyusha, ondoa, batilisha kwa jina la Yesu Kristo. Yekoromandakabade. Pokea sadaka zetu Baba. Sikia maombi yaliyo nyuma ya sadaka hizi. Jibu maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202. Utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202.
Lakini pia mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, leo hii ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake.
Bwana Yesu, leo hii namkataa shetani na kazi zake na mambo yake.
Ninajitoa Mungu wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninajitoa Mungu wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ingia ndani yangu.
Ingia ndani yangu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Namkataa shetani, nakataa uchawi, nakataa uganga kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Namkataa shetani, nakataa uchawi, nakataa uganga kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, kwa kusema sala hii basi utakuwa umeokoka na utatutumia jina lako kwenye namba 0655 10 8869. Utatutumia jina lako kwenye namba 0655 10 8869 na tutakupa utaratibu na tutaendelea kuomba na wewe, tutakufundisha njia na namna ya kuendelea kukulia wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, mwezi huu tutakemea uchawi, tutahakikisha majina yetu yanatajwa na yanakaa juu. Lakini pia ninaomba nikukumbushe kongamano la maombi tarehe 25 siku ya Jumamosi mwezi huu wa 4 linafanyika pale Sinza Mori Adi Pro. Mtu wa Mungu, kama hujui namna ya kufika, tupigie hizi namba, mtu wa Mungu, tutakuelekeza. 0716 052202 au 0655 10 8869. Na hizi namba, mtu wa Mungu, ingia kwenye magrupu yetu, tunatoa maelekezo yote. Usikose kongamano. Hatuupigi uchawi mara moja. Ndio maana Mungu anasema ninaukatilia mbali, ninautokomeza. Hapana uchawi kwa Yakobo na Israeli. Uchawi ulipoondoka kwa Yakobo na Israeli, mtu wa Mungu, unaanza kuona habari za Yakobo na Israeli zinasikika. Mtu wa Mungu, ili uone miradi yako inasikika, uone kazi yako inasikika, uone biashara yako inasikika, uone jina lako linasikika, uone maisha yako yanakuwa mazuri, njoo kwenye kongamano tarehe 25 mwezi wa 4, tuombe kwa kuonana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu baada ya maombi haya uombi tena, njoo tuombe, mtu wa Mungu. Kwenye kongamano la maombi kuna kitu Roho Mtakatifu ataenda kutufundisha. Nguvu za Mungu zitakuwa nyingi kwenye uwepo wa kuabudu. Tukiwa na Minister Victor Kakoma, mtu wa Mungu atatupeleka kwenye kuabudu na kusifu. Mtu wa Mungu, kwenye ule uwepo tutaupiga uganga.
Amen.
Tutaupiga uchawi.
Amen.
Tutaharibu kazi za shetani kwenye maisha yetu.
Amen.
Tutaharibu giza la kipepo lililofunika maisha yetu.
Amen.
Vilemba vya kiganga vyote vilivyoharibu maisha yetu, maisha yetu yatakuwa salama.
Amen.
Mtu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho. Nyakati hizi ni za uovu. Shetani anafanya kazi kwa spidi. Njoo tuombe.
Amen.
Ukisikia habari hii, mwambie na mwenzako. Kama mnasumbuliwa na uchawi kwenye familia yenu, usije peke yako. Neno la Mungu linasema walipo wawili au watatu kwa jina langu nipo katikati yenu. Njoo kwenye familia yenu, wawili au watatu, Mungu awe katikati ya familia yenu, mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia mtu wa Mungu, nakukumbusha sasa hivi tumeanza Jumamosi za maombi. Njoo tuombe, tufuatilie kwenye hizo namba za simu, tutakupa utaratibu. Kila Jumamosi tunakutana tunaomba, na tunasema tutaomba mpaka mbingu ziseme, mpaka tuwekwe kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekusomea hapa mtu wa Mungu Waamuzi 1:7. Angalia kitu ambacho Adoni-Bezeki aliwafanyia wale wafalme 70. Aliwakata vidole gumba vyao vya mikono na miguu, akawafanya kuwa watumwa. Mtu wa Mungu, usipange kukosa.
Amen.
Dada Krista, karibu akaribisha watu kwenye kongamano.
Amen, amen. Sawa sawa na ulivyosema, usipange kukosa. Usipange kukosa. Uwepo wa Mungu wa kusikiliza vipindi na uwepo wa Mungu mahali unapokuwepo ni tofauti.
Amen.
Uwepo wa Mungu ukiwepo kwenye muda ule wa ibada unakuaga mwingi sana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye amewahi kuja kwenye kongamano la maombi asitoke na ushuhuda.
Amen. Amen.
Hebu safari hii uwe ni wewe.
Amen.
Njoo kwenye kongamano la maombi.
Amen.
Fika mapema. Muda ni kuanzia saa 7. Fika mapema. Kaa kwenye siti yako. Muda wa maabudu, abudu katika roho na kweli.
Amen.
Muda wa kuomba, omba. Muda wa neno, sikiliza neno. Hakika Mungu atatuhudumia.
Amen.
Usipange kukosa.
Amen.
Na utatoka na ushuhuda wako.
Amen, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Tutafurahi sana kukuona. Tuonane kwenye kipindi kingine. Amen.